Mchana huu linaitwa misingi ya hekima na maarifa. Hekima ni kitu gani? Hekima ni kupata uwezo wa kimungu kujua au kuelewa au kufahamu jambo fulani au uumbaji fulani. Ngoja nikwambie kitu. Leo mimi nachukua mafuta haya. Natakiwa kabla ya kuanza kutumia mafuta haya nimuulize mtu, hivi haya mafuta yanatumikaje? Isije ikawa ni mafuta ya kupikia, mimi nikaenda kufanya nini? Kupaka. Isije ikawa ni mafuta kwa ajili ya kulainishia mitambo, mimi nikaenda kupikia ugali. Kwa kama nikipewa mafuta, ni lazima nimuulize alinipa mafuta, haya mafuta yanatumikaje? Ndio maana wiki iliyopita nilikwambia ni kwamba katika maisha ya kiroho sio kosa kutumia mafuta, ila kuuza mafuta ni kosa baya, na usije ukanunua mafuta au maji kwa mtu yote, ni laana. Usithubutu. Huduma ya kimungu inatolewa bure. Kama Mungu hawezi kutoa, acha isitolewe. Kwa sio kwamba hamna mafuta, yapo katika Biblia. Nikwambia kasome Luka 6:13. Nikwambia kasome kitabu cha Yakobo 5:13. Itakwambia kuhusu mafuta. Lakini watu wamegeuza biashara kwa sababu ya utapeli. Kwa wanatumia maarifa kudanganya watu, kuwaibia watu. Juzi nimesikia kuna mawe mtu anaenda kuchukua Israeli. Eti Yesu, kaburi la Yesu anauza milioni mbili, milioni 2 Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanakupalia, wananunua. Wanaenda kuchukua laana. Mpendwa katika Bwana, kama unataka mambo ya kimungu, ukiona watu wanaongea habari za Mungu, wanahubiri chochote hapa, kasome Biblia vizuri, unielewe kama naongea kama ni cha kweli au sio sahihi. Usikubali kudanganywa, vingine utaingia katika matatizo. Na wengi wamepotea katika matatizo kwa sababu ya utapeli. Kanisa limevamiwa na waganga wa kienyeji. Kanisa limevamiwa na wajanja wajanja. Kwa sio kwamba hamna mafuta, mafuta yapo, lakini anatakiwa ni kwa ajili ya nini na Mungu ameruhusu kwa ajili ya nini? Ndio kitu cha msingi. Ninaongea habari ya hekima. Kwa ukipata chochote, nikapata spika hii au kalamu hii, nataka nimuulize alinipa hii kalamu, nikibonyeza hapa ndio nini? Nikibonyeza hapa ndio nini? Nikitaka kuandika rangi nyingine nafanyaje? Nikitaka kuandika lazima uulize matumizi yake. Sasa kwa nini nasema hivi? Hii dunia aliyeumba ni nani? Mungu. Kwa nini uliumbwa? Ndio swali la kwanza. Kwa nini kalamu hii ilitengenezwa? Kwa nini wewe uliumbwa? Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 31 unakueleza kwa nini uliumbwa. Anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa uliumbwa kwa mfano wa Mungu. Ndio maana mwanadamu akiumbwa hafi. Kwa sababu roho yote ikishaumbwa hivi, unabadilisha tu mazingira. Unapolala tunakuwa kwenye jeneza, sijui na nini, sio kwamba unakufa. Unahama aidha kwenda jehanamu au kwenda mbinguni. Roho yako haifi hata siku moja. Mwanadamu akishaumbwa hafi. Roho yote ikishaumbwa haifi. Ila mwisho wa maisha yako unaenda wapi? Mbinguni au unaenda paradiso? Hiyo ndio uamuzi wako kuishi maisha matakatifu. Lakini roho yote mwanadamu hafi, akishaumbwa huwa hivi, mwili unakufa lakini roho inabaki. Kwa Mungu anasema tumfanye mtu. Kwa hiyo umeumbwa kwa mfano wa nani? Kwa una uwezo wa kuumba. Ndio maana Yesu alipomwambia, wewe unajiita mwana wa Mungu, wewe sio mwana wa Mungu, wewe sio mwana wa Mungu. Anawaambia jamani, mbona Biblia imesema mliumbwa kwa mfano wa Mungu? Anasema nyinyi ni miungu, ila Mungu kwenye herufi ndogo. Kwa wewe una uungu ndani mwako. Anasema ili wakatawale, ili kwa umekuja duniani kwa ajili ya kutawala, sio kupata shida, sio kugua kwenda hospitali, sio kuteseka na shida na msongo wa mawazo kila siku. No, sio mpango wa Mungu. Kuna sehemu umekosea kusoma maelekezo ya yule aliyekupa uhai wako. Ndio maana unatakiwa urudi uanze kujiuliza, wapi nimekosea? Maisha mbona yanakuwa sio hivyo? Mbona mimi sitawali wakati kuna watu wanatawala? Sasa hiyo inahitaji hekima, sio kusali na kuomba. Tofautisha. Kusali na kuomba ni muhimu sana kwa sababu ya mambo yote ya kiroho. Na ndio maana Yesu hakuja kuleta utajiri kwa watu, asikudanganye mtu. Yesu alikuja kuokoa roho zetu. Tunapokuwa tumeokolewa, mambo mengine yote yanakwenda vizuri. Utajiri au kutokuwa tajiri ni uamuzi wako binafsi, whether umeokoka au hujaokoka. Ndio maana kuna wengi wameokoka au hawajaokoka, wanaendesha magari makubwa, wana magari mapya kila siku, wanafanya biashara kubwa. Oh, unajua wanatumia Freemason, sio kweli. Ukipata maarifa ya namna ya kuwa tajiri, unaweza kuwa tajiri hata leo. Ila kwa sababu unaamua kufunga moyo wako, hujaamua kutafuta utajiri.
Gari hii inaitwa mwanadamu ametoa kitabu maalum ndani ya Biblia hii, kitabu ambacho kinaeleza hekima za maisha. Maisha yana hekima. Hekima ni maarifa ya kuweza kujua ufanye nini, yaani njia za kupata maarifa ya kuweza kufanikiwa katika mambo mengi. Kitabu cha Yohana wa 3, kila siku napenda kusema mstari, napenda unielewe. Sura ya kwanza mstari wa pili anasema, mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Unawezaje kufanikiwa katika mambo yote, kifedha, kiafya na kiroho? Inabidi utafute wapi kitabu cha manyo. Manyo ya huyu mtengenezaji wa maisha haya anaitwa Mungu. Na kama huna hekima katika maisha yako, soma kitabu cha Mithali. Kisome kila mwezi, hakikisha unasoma kitabu kimoja au kila siku. Hakikisha Mithali unasoma moja moja kila siku. Utakuwa na hekima sio kawaida katika maisha haya. Utakuwa na uwezo mkubwa sana kwenye mambo mengi. Haijalishi umesoma au hujasoma. Ingekuwa kama elimu ingekuwa ndio inakupa hekima kupata utajiri, basi matajiri waliosoma maprofesa walikuwa na magari, walikuwa na matajiri makubwa. Wako wapi? Wengine mpaka leo gari yake anawasha asubuhi kwa kusukuma, na amesoma na madigrii 50 ndani ya kichwa chake. Lakini mtu mmoja kichaa tu mmoja huko Kariakoo anauzauza machinga machinga, ana majumba na magari. Havina uhusiano. Kwa elimu ya dunia sio kwamba ndio njia ya kupata chochote ambacho Mungu amekiumba, ila kuna elimu ya kimungu ambayo kuna kanuni za namna ya kuishi maisha yao. Ukishazijua zitakutoa pale ulipokwenda kwenye utukufu zaidi.